Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika uchambuzi wa Biblia. Siku nyingine Mungu ametujalia na kutupa nafasi kuwa hewani ili tuweze kukubariki kwa neno la uzima. Tupate pumziko la kipekee. Tunapoanza, ningependa kumwalika Mwalimu Wamalika akatufungulie kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalimidi jina lako wakati huu wa leo. Tunakushukuru maana umetupa wakati mwingine wa kuweza pamoja ili kuweza kuchambua Biblia pamoja. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa nasi tangia sasa hadi mwisho, katika jina la Yesu nimeomba.
Amina. Asante. Ningependa kukuletea wale ambao tunashirikiana nao. Ninashukuru sana kanisa la Milimani, juma lililopita walitubariki sana kwa neno. Na kama tulivyotangaza awali ni kwamba tutakuwa tukiwa katika kanisa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatubariki. Leo tumebarikiwa sana kuwa na kanisa mojawapo hapa jijini Nairobi, kanisa la Ngomongo. Wako studioni moja kwa moja wanakujia. Aliye kando yangu kule mwisho anaitwa Elder Richard. Elder Richard Oko, karibu msalimu mtazamaji.
Asante mwalimu. Mtazamaji, hujambo na karibu kwa kipindi.
Asante. Elder amewakilisha. Kando yangu, samahani. Kando yake yupo Mwalimu Wamalika. Mwalimu Wamalika zamani alikuwa Mbulubul, leo yuko kanisa la Kangawa. Mwalimu Wamalika, karibu sana.
Ujambo mtazamaji, karibu.
Asante. Kando yangu mkono wa kulia ni Elder. Leo tuna bahati sana kuwa na elders. Yupo Elder John Makoha. Karibu sana Elder John.
Mtazamaji na kukaribisha katika kipindi hiki. Karibuni.
Asante. Karibu sana Elder. Kule mwisho yupo mama wetu, Mama Lucy Njuguna, anawakilisha Ngomongo. Karibu sana mama.
Mtazamaji na wasalimu nyote katika jina la Yesu, hamjambo. Mtazamaji na wasalimu nyote katika jina la Yesu, hamjambo.
Hatujambo. Natumai kwamba mtazamaji umeshasalimika. Kikundi hiki Mungu amekubali kitubariki leo kwa njia ya kipekee. Tunapozungumzia gharama ya pumziko. Mpenzi mtazamaji, mara nyingi tuna watu wanapenda kazi, wameajiriwa. Ili uzidi kufanya kazi ambao unastahili kuifanya, inastahili urauke asubuhi. Kule nakotoka, mwelekezi wako Mwalimu Kanari Zakari ni sehemu ya Kitengela. Watu wanarauka saa 10 asubuhi waje Nairobi ili angalau waweze kuzidisha kibarua chao. Lakini mtu akilala hadi saa 2 atapoteza kazi. Kwa hivyo ili utunze kazi yako kuna gharama. Na gharama, walimu, ni kwamba lazima upoteze usingizi. Watu wanaopenda usingizi watapoteza kazi. Kwa hivyo kumbe kupata kazi lazima uwe na gharama ya kupoteza usingizi. Kuna gharama ya pumziko. Juma lililopita tuliangalia kwamba usipokuwa na amani ambalo ni tunda la Roho, hutapata pumziko la kweli. Leo tunaangalia pumziko ambalo linatokana na kujinyima vitu kadha wa kadha ambavyo tungependa kuwa navyo. Na mwelekezi wetu leo ametupeleka kitabu cha Samueli wa pili. Angependa tuweze kuona Daudi alistahili kuwa na pumziko, alistahili kuwa na raha, lakini tutakavyokuwa tunaangalia ilimkosa. Kwa sababu gani? Hata baadaye tukamwona kwamba amekosa maadili. Mwalimu Wamalika, katika utangulizi, hebu tupe taswira ya Mfalme Daudi. Alikuwa ni mfalme wa aina gani?
Asante sana. Nikipeana taswira kwa ufupi sana ni kwamba Daudi jinsi tunavyomjua ni mfalme ambaye kati ya wafalme waliotangulia ni mfalme ambaye alikuwa nguvu sana. Na ni mfalme ambaye hata Mungu alihisi kwamba huyu ni mfalme. Nilikuwa nimepata kiongozi ambaye anaweza kuongoza watu wangu. Lakini kama mwanadamu yoyote, Daudi pia alikuwa na mawaa yake. Maana alikuwa mwanadamu. Na kwa sababu ya kutofuata maagizo ya Mungu, alijipata sehemu ambayo haistahili yeye kuwa. Na kwa sababu ya kujipata katika hizo sehemu, Daudi akajipata ameanguka.
Kwa hiyo ina maana mwalimu kwamba mtu anaweza kuwa akawa kiongozi tena mzuri wa kutumika na Mwenyezi Mungu, lakini akikataa kufuata maagizo na sheria za Mungu inawezekana akaanguka dhambini. Kuna wengi wanaoiga mfano wa Daudi, mambo yale aliyokuwa anayafanya. Mwalimu Richard, Kweli ni sawa kuiga kila kitu Daudi alichokifanya?
Sio sawa. Chambua, uchunguze na uhakiki kwamba unayochunguza ama unayoiga ni ya kweli na kulingana na maandiko.
Kwa hivyo tusiige tu kila kitu kwa sababu kimenakiliwa kwenye Biblia.
Sio vizuri.
Kwa hivyo kisa hiki cha Daudi ni changamoto kwa viongozi. Inawezekana ukaanguka iwapo hutatii maagizo ya Mungu. Mwalimu John, ukiangalia kitabu cha Samueli wa pili, tukianzia fungu lile lake kama tulivyokuwa tumeelezwa fungu lake la kwanza, Samueli wa pili 12 fungu lake la kwanza kuendelea, utagundua Daudi anatembea na anatembea sehemu fulani. Mwalimu John, Daudi alistahili kuwa wapi wakati huu?
Ni 11.
11, samani 11. Daudi alistahili kuwa sehemu gani?
Daudi alistahili kuwa katika sehemu ya vita, manake wafalme inafaa wawe na jeshi lao, manake wao ndio wanakuwa mstari wa mbele katika kuongoza vita. Kwa hivyo wakati ambapo Daudi alipatikana nyumbani kwake, tena kwenye dari pale nje, ilikuwa ni mahali ya kustahili kuwa wakati wanajeshi wake wanapigana vita.
Asante Mwalimu Wamalika. Kwa nini viongozi hasa wafalme walihitajika kuwa vitani wakati wa vita?
Asante. Kwa wafalme kuweza kuwa katika vita ilikuwa ni ishara ya kupa hata wanajeshi wengine ile confidence, wacha nitumie neno kama hilo. Na wangekuwa na hiyo motisha ya kusema kwamba kama mfalme yuko basi vita hivi tupigane. Naam kabisa.
Kwa hivyo ina maana kama mimi kiongozi kanisani kuna mambo ambayo yanastahili kufanyika. Naweza kuwatuma watu wakayatende mimi nikiwa na shughuli zingine.
Inategemea, lakini inakuwa vyema ikiwa wewe ni mstari wa mbele. Unaweza tuma, kuna wakati fulani ambapo labda shughuli ambazo zinaeleweka unaweza kuwatuma watu wafanye kwa niaba yako.
Inahitajika.
Lakini watu wengi, hata ukitumia mfano kanisani, ikiwa ni wewe uko mstari ya mbele, jinsi matokeo yatakavyotoka si vile yatakavyokuwa ikiwa umetuma mtu mwingine.
Kwa hivyo kiongozi anastahili kuongoza kwa vitendo na pia kwa kutia watu wengine motisha.
Kabisa. Naam kabisa.
Sasa kiongozi alistahili kuwa vitani, lakini hakuwepo. Mwalimu Lucy, tatizo la Daudi kutokuwa mahali alikostahili kuwa lilikuwa lipi?
Nafikiri Daudi kujipata katika hali ambapo hakustahili kuwa, ilikuwa ni kule kulemewa na kujiamini na kuamini ya kwamba akitumana iko sawa, ya kwamba akituma jeshi lake na sana sana Yoabu, mambo yote yatakuwa shwari. Sasa akasahau ya kwamba alikuwa astahili kuwa kule kwa sababu angeweza kuwapatia nguvu kama vile Musa aliweza kuwa akishikiliwa na kina Haruni. Kwa hivyo nguvu za mfalme zinatakikana pale ili ushindi ukaweze kupatikana. Tena alikuwa mcha Mungu, sasa lazima angeenda pale kuwakilisha jeshi lile.
Asante Mwalimu Lucy. Mwalimu Richard, sasa Daudi anajipata sehemu ambayo hakustahili. Alikuwa salama, hakuwa salama? Alipata pumziko kule alikokuwa au alikuwa na wahaka?
Lazima tukubali kwamba tunapochunguza gharama ya pumziko, tumetoka kipindi cha wiki tatu kujadili kwamba hasara ya kutopumzika ni nini. Kwa hivyo kulikuwa na hitaji katika maisha ya kila mmoja, Mkristo na asiye Mkristo, ama wote yule mwanadamu ambaye ameumbwa kwamba atafute pumziko. Baada ya Daudi kujiingiza katika tendo mbaya machoni pa Mungu na hata mwanadamu, hakika alijipata katika hali ya kuchoka na kulemewa. Aliumia kwa sababu aligairi kwamba kitendo ambayo alikuwa amefanya haikuwa nzuri. Manake baadaye unapata kwamba alijaribu kufanya mbinu zote ya kujaribu kuinua mamlaka yake ipate kuonekana kwamba hakuwa amekosa.
Mwalimu, hapo hapo shikilia tu. Kabla atafute mbinu ya kujitoa kwenye kosa ambalo alikuwa ameingia, kuna kitu alichokifanya mtazamaji aweze kujua. Alijipata mahali pabaya, na hasara ya kuwa mahali pabaya ilikuwa gani? Mwalimu Wamalika. Mwalimu ataendelea.
Asante. Kabla sijasema hasara, unajua pia lazima tumwangalie Daudi. Tumemlemea sana. Wacha mimi nimsaidie. Daudi alitaka kujiburudisha jamani. Ameng'ang'ana siku hizi zote, hamtaki ajiburudishe. Sasa aliona wacha nijiburudishe kidogo. Lakini katika ile hali ya kujiburudisha mbali na Mungu, unajua kuna ile kujiburudisha ukiwa ndani ya roho, lakini ukiwa nje ya roho basi hatari ndio hiyo.
Kweli.
Yeye alijaribu kujiburudisha nje ya roho, basi nje ya Roho Mtakatifu, basi akajipata sehemu ambazo Ibilisi alikuwa anamngoja. Akiwa anatembea kile ana mpango ile kutembea tu. Naye pale kule kukawa na mwingine pia ambaye pia naye pia katika ile hali pia alikuwa anajiburudisha bila kuelewa. Wakakutana pale.
Basi katika kutembea na macho akaona, kuona moyo ndio huo, shida ikapatikana pale.
Mm. Mm. Aha.
Naam.
Kujiweka karibu na vishawishi vya dhambi utaanguka.
Utaanguka.
Anasema ajidhania amesimama, angalia asije akaanguka.
Naam.
Asante. Sasa hapa tatizo limekuwa Daudi anamwangalia Bathsheba anamtamani. Sasa unaweza ukamwangalia mtu ukamtamani, tatizo lilikuwa lipi mwalimu?
Unajua mwalimu, Mungu ametubariki na hisia, kwa kizungu senses mbalimbali mitano.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi mibaraka zote za Mungu lengo ni kwamba tuzitumie kwa njia ya kumuinua na kubariki ufalme wake.
Kweli? Mm.
Unapopewa macho, masikio, ulimi, midomo ya kuongea na chochote kile ambacho Mungu amekubariki nayo, ni heri uitumie hilo kwa njia ya kubariki kazi ya Bwana na kuinua kazi la Bwana.
Mm. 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 Mm.
Si makosa kuangalia wala kuona, lakini ile hisia ambayo alikuwa nayo, dhamira kinywani mwake ilimuongoza kutenda dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo inafaa mara nyingi tunapokuwa katika hali yoyote ile, lengo kuu inafaa iwe kwamba ninachotenda, ninachotazama, kile ambacho hisia yangu inanielekeza kwayo, inamuinua Mungu ama inaongoza Mungu, inamwangusha Mungu.
Mm. Mm. Amina. Mwalimu John, Daudi ameshafanya kosa, anajaribu kuficha hilo kosa, alitumia hatua gani?
Daudi alitumia kwa kutaka kuficha lile kosa, aliweza kutumia nafasi ya kumshawishi mtumishi wake Uria ya kwamba aweze kupata ya kukaribishwa pale na kupewa chakula na kadhalika, ili ya kwamba akaende kujipumzisha nyumbani mwake mara ya kwanza.
Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Lakini kwa vile huyu alikuwa ni mtumishi ambaye ni mwaminifu sana, hakukubali hilo.
Mm.
Mara ya pili alikuwa na nidhamu ya kazi.
Alikuwa na nidhamu ya kazi. Mm.
La pili akamwambia kwamba aweze kusubiri angalau siku ya pili.
Mm.
Hapo ndipo hata akampatia vileo ili ya kwamba akishalewa pengine watakuwa katika nafasi ya kufanya matendo ambayo hujakusudia.
Mm. Mm.
Lakini bado Uria na ukakamavu wake na uaminifu wake akakataa.
Alikataa. Mm. Mwisho?
Mwisho Daudi akaamua sasa, wazo likamjia la kutafuta jinsi ambavyo anaweza kumuua Uria
Mm. Ili akafiche dhambi aliyokuwa ameifanya.
ili akafiche dhambi, akafiche dhambi
Dhambi moja inapiga hatua, inazaa nyingine na nyingine.
na nyingine.
Tunasema dhambi huzaa nini? Mauti. Kwa hivyo kumbe mtu anapofanya dhambi na akatae kutubu, mwisho ataendelea kufanya dhambi hata ya kuua. Sasa mwalimu, asante mwalimu.
Niko na jambo hapo. Ukisoma Yeremia 17 mstari wa 9 utaona Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, nani awezaye kuuchunguza?
Mm-hmm. Kweli? Mm-hmm.
Kwa hivyo ni Mungu tu alijidanganya ya kwamba akijaribu kutafuta mbinu za kuficha dhambi yake, pengine Mungu hakuwa anaona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe macho ya Mungu yalikuwa wazi kwake, aliwaona kila kitu.
Ehe. Huwezi ukaficha Mungu.
Huwezi ukaficha Mungu.
Ehe.
Sasa tunaona ya kwamba hiyo hali ya kujidanganya ndani ya moyo wake ndio kumletea madhara kubwa zaidi.
Mm. Mm-hmm. Asante mwalimu, ameweka wazi. Na katika hali ya kujidanganya kwamba amefunika siri isije ikajulikana, akajua hamna mtu anajua, sawa eh? Sasa tunaona anaamshwa, kuna wito unatokea mwalimu Wamalika. Samueli wa pili ukiangalia 12:1 hapo utagundua kwamba anaamshwa kwa njia ya spesheli. Mungu anamtumia nabii. Hebu tueleze kwa dakika moja mwalimu Wamalika kisa hiki kinavyokuja.
Asante.
Mm.
Baada ya hayo Mungu anamtumia nabii Nathani.
Mm.
Huyu nabii Nathani anapomkuja kwake, maana anajua ni mfalme.
Mm.
Unajua unapoenda mbele za mfalme hauendi kiholela holela, maana hata kifo unaweza pata.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo anatumia hekima, na anapomuongelesha mfalme kwa hekima na kumuonyesha dhambi yake kwa mfano waliyekuwa na watu wawili, mmoja ako na vyote na mwingine ako na moja, akachukua ng'ombe yake akainyang'anya na akamuua.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu Daudi alikuwa mfalme, bado kulikuwa na ile sense zake ya kumcha Mungu.
Mm.
Katika wanadamu akasema huyu alifanya makosa, lazima afanye nini? Afe.
Akajikatia hukumu.
Akajikatia hukumu.
Mm-hmm.
Basi akamwambia ni wewe mfalme.
Asante.
Kutoka pale tunajua kile kiliendelea kwamba mfalme huyu alimrudia Mungu.
Mm-hmm. Asante mwalimu. Na katika hali hiyo tunagundua mwalimu Richard hivi, Mungu anamtuma nabii Nathan aende kwa Daudi na anatumia hekima. Mara nyingi huwa tunafanya makosa. Sasa tunawafikiaje wale ambao wamefanya kosa? Huwa tunawakashifu.
Huyu alifanya kosa hili, unaenda moja kwa moja hadi unaweza ukampoteza kondoo. Hebu angalia hekima ambayo nadhani aliitumia.
Mwalimu, unafurahishwa na hekima, ujuzi, ueledi na mtiririko wa maneno, ile tunaita approach kwa Kiingereza, alivyotumia.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Alifahamu mamlaka na nyadhifa ya Daudi kwamba alikuwa ni mfalme.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo huenda angemwendea kienyeji, angekutana na labda kinyume cha lengo alikuwa nayo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo atumie hekima ya hali ya juu, na naona anatumia mafumbo, mifano na vigezo mbalimbali ili mwishowe anapojihukumu mwenyewe iwe ya kwamba ni kama ame close the sale, amemaliza hilo jambo kiasi kwamba hilo product ameichukua.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo nafurahishwa na Nathani, ni fundisho kwetu sana sana viongozi wa makanisa leo hii kwamba kanisani kuna makosa huenda zatokea kwa mshiriki, sana sana wazee wako na shida sana sana inapokumba vijana, wanashangaa approach yetu kwao ni vibaya.
Aha. Kweli? Mhm. Ehe. Mm. Mhm.
Unaenda pale madhabahuni na sasa kusema fulani wa fulani, jana nilikupata pale fulani fulani, ni kweli ama si kweli?
Mm. Mhm. Mm.
Hebu ona aibu ambayo umepata nayo.
Mm.
Kijana huyu anaweza simama imara, atakupiga kofi, atakutusi bila kurekebisha.
Kwa hivyo wazee wanahitaji hekima.
Sio wazee tu nimetumia kama mfano, lakini kila mtu ambaye ni Mkristo anahitaji hekima.
Mhm. Mm. Ya kutatua matatizo ambayo yametokea. Na katika hali hii unagundua kwamba Daudi anapoambiwa kwamba yeye ndiye huyo mtu, anafanya nini mwalimu?
Yeah.
Anamkasirikia aliyetumwa kuleta ujumbe au kuna jambo ambalo analifanya?
Daudi alipoelezewa kwamba ndiwe huyo mtu, hakika alisikitika sana na akaona dhambi zake, akaona ametenda kosa.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo akaanza kujisalamisha kwa njia ya kutaka msamaha kutoka kwa Mungu, ndipo akaomba nafasi hiyo.
Mm. Mm-hmm. Asante. Ukisoma Zaburi 51 fungu la 4, hebu tusome pale kwa dakika hii moja tunavyoendelea, ujue Daudi alijuta vipi au huu wito wa kuamka ulitokea vipi. Zaburi 51 fungu lake ni la 4, inasema
Linasema hivi: nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
Sasa Daudi anapoambiwa kwamba wewe ndiye, badala ya kusema kwamba amemkosea Uria, Bathsheba au hata Nathani, anasema amemkosea nani?
Mungu amemkosea Mungu,
Kwa hivyo kila mmoja anayetenda dhambi anamkosea nani?
anamkosea Mungu,
Na kwa hivyo tunastahili kuomba msamaha kwa nani?
kwa Mungu tu.
Na watu ambao wanaomba msamaha kwa wanadamu, msamaha wa dhambi inawezekana. Unajua mwalimu Wamalika, wapo watu wanaosamea wengine dhambi. Sasa hiyo dhana ni kasumba ya aina gani? Labda mwelekeze mtazamaji kwamba aliye na msamaha au anayestahili kuomba msamaha na mwanadamu ni Mungu peke yake.
Asante. Unajua msamaha wa wanadamu ni ule msamaha tunasema nimekusamehe, lakini katika yale mawazo, lakini inamaanisha kuna jambo lingine.
Mm. Mm. Ehe. Mhm.
Msamaha ulio halisi ni ule ambao unatoka kwa Mungu.
Mhm.
Mwanadamu hawezi toa msamaha halisi.
Mhm.
Katika hali yetu wanadamu sisi ni dhambi tupu. Kwa hivyo nikisema nimekusamehe, ninapokuona lile jambo linarudi.
Mm. Mm.
Tazama Daudi hapa, yeye anapogundua ametenda dhambi, yeye hajutii yale makosa, anajutia kumkosea nani?
Mhm. Mhm. Mm.
Mungu.
Mhm.
Akijua kwamba akipata msamaha kutoka kwa Mungu, basi hata kule kwingine atafanya nini?
Mm. Mm.
Atasamehewa.
Sasa swali linalokuja ni hili. Daudi anatubu, anaomba msamaha. Je, alisamehewa au alisahuliwa? Unajua huo msamaha ulikuwa instant, ulikuwa wa hapo hapo au ulikuwa ni wa baadaye? Mwalimu Lucy.
Nimefurahishwa na Daudi kwa sababu alipoona makosa yake aliweza kunyenyekea kwa Mungu na akatubu.
Mhm.
Na ukweli ni kwamba hakuna dhambi ambayo ni ngumu Mungu asichosamehe.
Mhm.
Tunaona ya kwamba dhambi za Daudi chapo zilikuwa nyingi.
Mm.
Daudi tunampata katika hali ambapo ametulia kwa sababu ameona makosa yake. Hivyo ndivyo watazamaji nasi tuweze kujua ya kwamba japo ni dhambi gani umetenda mbele za Mungu, uwe na nafasi ya kutubu.
Amina. Mm.
Mungu ako pale akikungoja, anakuambia njooni tusemesane, ataweza kukusamehe.
Mm. Mhm. Aha, amina. Mambo mazuri ambayo mwalimu ametuletea. Mungu akubariki sana. Mwalimu John.
Daudi alisini. Daudi kwanza alitamani, akasini, akaua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa jumla alivunja amri za kumi, amri tano baadhi ya 10 za Mungu.
Amri 10.
Naona ikianzia ya 6 hadi ya 10.
Mhm. Mhm.
Jambo la dhambi ni jambo la uzito sana, ndipo sababu imechukua muda katika kuelezea kisa hiki kupitia katika chapters 2, Ndio ikaieleza kwa ufupi kwa undani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukasome Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Mhm. No. Mhm.
Tutasomea nyumbani, tutaendelea kujenga katika maudhui ya siku ya leo.
Mhm. Mm. Asante mwalimu, mambo mazuri.
Asanteni.
Mungu akubariki kwa hiyo hekima. Yupo Elder Richard.
Mtazamaji, kumbuka maisha ya kukua mlima ya wokovu sio rahisi.
Mhm. Mm.
Sheria haibagui mamlaka ya mtu.
Mhm.
Daudi ambaye alianza kutembea na Mungu tangu utotoni, akatambuliwa kama mtu aliyependeza Roho wa Mungu, anajipata katika hali ya kuanguka.
Mm. Mhm. Mm.
Swali ni kwamba tunapoanguka twachukua hatua gani?
Mm. Mhm.
Twakubali kutubu ili mwelekeo wetu upate kukubalika machoni pa Mungu, ama tunaanguka na dhambi zetu?
Mhm. Mm.
Kumbuka katika Biblia kuna watu mbalimbali ambao walikuwa katika darasa moja, fani moja na lengo moja, lakini mielekeo ambayo kila mmoja ilichukua iliashiria hatima ya kila mmoja mwishowe.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ndugu yangu, dada yangu, kumbuka maisha ya Kaini na Abeli.
Mm.
Kumbuka maisha ya Sauli na Daudi, maisha ya Judasi na Peter, na maisha ya wale wa dhambi msalabani.
Mhm. Mm. Mm.
Mmoja alikubali kutubu na kukubakiri makosa yake, lakini mwingine alikataa kwamba sina sababu.
Kweli? Mm.
Kaini baada ya kughadhibiwa kwa kukuonywa kwamba malengo lako la kuelekeza kwenye dhambi ni lazima utubu, alikataa onyo na mwishowe alijipata kwamba alifanya tendo la uuaji.
Mm. Mhm. Mm.
Sauli alikataa ile maonyo alipewa na mtume Sauli kwamba hakika hakustahili kufanya tendo hilo, lakini Daudi nafurahishwa nayo kwamba alichukua nafasi ambayo Petero alichukua.
Mm. Mm. Mhm.
Petero baada ya kuasi, baada ya kuona kwamba alifanya makosa mbele ya Bwana yake, alitubu na mwisho alirudishwa.
Alitubu. Mm. Mhm.
Mwisho mwalimu anasema kwamba kitabu cha Mathayo 10:16, Yesu anatufundisha kazi ambayo inafaa kila Mkristo afanye leo hii ni kupeleka injili pembeni zote mwa dunia.
Asante mwalimu. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ile approach tutakuwa nayo itaashiria kwamba watakuja ama tutabaki dhambini nao.
Mm. Hawa watakuja. Mm.
Swali ni kwamba tunaenda kuwaleta ama tumeenda ili nasi pia tuchukie katika kazi ambayo ametuita.
Mm. Mm. Na tunapoenda kuwaleta kupitia mfumo wa Injili, ni muhimu pia wajue kwamba kuna gharama ya pumziko, kwamba kuna yale ambao wataacha ili waweze kubalika ndani ya Kristo.
Asante. Amina. Amina, amina.
Nashukuru sana kanisa hili la Ngomongo, awamu hii ya kwanza umetubariki mno. Tunatazamia kubarikiwa tena na walimu wengine baada ya pumziko si kitambo. Usiende mbali, tunazidi kukukaribisha katika runinga hii yetu ya Hope Channel, mwanga katika jamii. Nakushukuru mpenzi mtazamaji, hukwenda mbali. Mungu akubariki sana. Hapa tunapata kumfahamu Kristo aliye pumziko la kweli. Kanisa la Ngomongo South au Ngomongo Kusini limetubariki sihaba, na bado wamo studioni kutubariki zaidi. Tumebarikiwa na walimu wengine. Upande wangu wa kulia namleta mwalimu Victor kutoka Ngomongo Kusini. Karibu sana mwalimu, salimu mtazamaji.
Nashukuru sana kwa wakati ambapo tumepata wa kuweza kuchambua Biblia. Kwa majina ni Victor Moke, na tunawasihi mjiunge nasi tuweze kuchambua masomo ya siku ya leo.
Asante mwalimu Victor. Kando yangu ni mwalimu Maureen. Mwalimu Maureen, naomba msalimu mtazamaji.
Karibu sana, nimekukaribisha tena kwa maana umechagua kukuwa nasi. Endelea kuwa nasi. Mimi ni Mwalimu Maureen Achieng from Ngomongo South.
Asante na karibu sana mwalimu. Upande ule wangu wa kushoto mbali yupo mwalimu Venda.
Kwa mapenzi ya Mungu tumeweza kukutana pamoja hapa katika uchambuzi wa Biblia. Karibu sana mtazamaji. Kwa majina naitwa Venda Osugo. Asante.
Asante na karibu. Hawa ni walimu ambao wanatuelekeza katika kipindi hiki cha pili kutoka Ngomongo ya Kusini. Walimu, bado tunaangalia gharama ya pumziko, na mwalimu Wamalika, tunapoendelea kufahamu gharama hii ya pumziko, labda una mawili matatu ya kuendeleza gharama hii.
Asante.
Mhm.
Ningependa kusema kwamba tukianza mahali tulipoachia ni kwamba Daudi kwa kuweza kujipata sehemu ambazo hakuhitajika, naye pia Bathsheba pia vile vile kujipata sehemu ambayo hakuhitajika, aliweza kuanguka katika dhambi, na tukaona jinsi yalivyoendelea.
Mm. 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 Mhm.
Lakini Kuna jambo ambalo tunajifunza ambalo ni la muhimu sana kwa watazamaji waweze kuelewa, ya kwamba kuna uwezekano tukiwa tunajipata sehemu ambayo haistahili, mambo mengi hayatafanyika.
Kweli, kweli.
Kwa mfano, kuna watoto wanafungua shule hivi karibuni. Kuna mtoto juma lijalo tarehe 26 pale, wengine utasikia mmoja akisema mimi siendi leo, nitaenda tarehe 29.
Juma lijalo.
Kuna tahabu kwa shuleni, lakini yuko hapa.
Anastahili kuwa shuleni wakati fulani, hayupo.
Ama mama anastahili awe anapika,
Lakini ameenda chama,
ameenda chama jioni, vita vinapatikana kwa nyumba, gharama inapatikana.
gharama inapatikana, hamna pumziko nyumbani.
Naam kabisa. Ama mzee labda unatakana uwe umeenda kazi, umesema acha nipitie mwingine kule kwanza ndio niende kazi, unapata umefutwa. Kwa hivyo utagharamika ikiwa utakuwa mahali ambapo haustahili, basi pale ibilisi anakuwinda kukuangusha.
Utagharamika.
Anakutegea.
Naam kabisa.
Ninashukuru. Kwa hivyo tuwe tukifanya kitu kwa wakati wake. Unajua Mhubiri 3 fungu lake la kwanza hadi 7 anasema kuna kila jambo lina wakati wake. Na kwa hivyo uwe unafanya jambo kwa wakati wake, sehemu unayostahili kuwepo, usije ukajiletea tatizo. Walimu, tumegundua kwamba Daudi katika sehemu ya kwanza tunamwona ni mtu katili, ni mtu muuaji, ni mtenda dhambi katika sehemu hiyo ya kwanza. Lakini tunapoingia sehemu ya pili tumegundua kwamba anajuta makosa aliyoyafanya. Na katika hali ya kujuta, walimu, tutasoma kitabu cha Zaburi 51, soma fungu lake ni la 7 kwa dakika moja mwalimu. Mwalimu Victor, Zaburi 51 fungu la 7.
Zaburi 51 fungu lake la 7 lasema, unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Asante. Hapa Daudi anatoa ombi, anamlilia Mungu, anasema kwamba aoshwe kwa hisopo. Labda tu kwa muhtasari, hisopo ilikuwa inatumika wakati wa Walawi, kwamba inasafisha ikawa sparkly clean. Na sasa anataka Mungu akamuoshe. Hisopo hii ilitumika pamoja na kafara. Hasa Mwalimu Venda, Daudi anajua umuhimu wa msamaha anapotumia neno hili aoshwe kwa hisopo.
Naam, nataka kushukuru maisha ya Daudi baada ya kuzungumza na Nathani. Tunapata kwamba kuna badiliko katika mienendo ya Daudi pale. Na anapomwambia Mungu kwamba amuoshe kwa hisopo ili aweze kukua safi, amepata kukiri kuwa maisha yake pale awali yalikuwa hayampendezi Mungu. Na hivyo alikuwa anataka awe safi. Na ndivyo anamwambia Mungu kwamba nimegundua kwamba nimefanya makosa na nataka niweze kuwa safi. Ndivyo anaangalia, anaona kwamba pasi na pole kidogo, kwamba unaweza kuendelea mwalimu kidogo tu hapo.
Asante mwalimu.
Hebu niweze kumsaidia kidogo.
Asante, msaidie.
Aliponena akisema aweze kuoshwa, alikuwa anasema kimatendo alikuwa ameoza, lakini aoshwe ili aweze kung'aa zaidi kimatendo, ili matendo yake hata moyo wake tunaona ilikuwa imemnamia nani?
Naam, kweli.
Mungu. Alikuwa ameomba msamaha wa kipekee. Sasa alikuwa anataka utakaso wa kipekee ili aweze kukubalika machoni pa nani?
Kweli.
Pa Mungu.
Machoni pa Mungu tena.
Asante mwalimu Maureen. Mwalimu Victor, hapa tunaona kwamba Daudi analia sana, anaomba akasafishwe, awe safi kwa hisopo.
Kabisa, kabisa.
Swali ninalojiuliza, muuaji huyu ambaye amezini anaweza akasamehewa kweli? Inawezekana?
Kisa cha Daudi ni tofauti sana na visa vingine ambavyo tunasoma katika Biblia, watu tofauti tofauti ambao walianguka. Tunaona tofauti kwa Daudi kwa kuwa Daudi alipogundua kwamba ashaanguka, hakimbii. Ijapokuwa alijaribu kuficha dhambi yake, lakini alipojulishwa ya kwamba ameweza kumkosea Mungu, tunaona Daudi anamkimbilia Mungu. Ukilinganisha kisa hichi na kisa cha Adamu na Eva, walipotenda dhambi pale Edeni, wanakimbia na wanajificha. Inabidi Mungu ndiye ambaye anakuja anaenda kuwatafuta.
Aende kuwatafuta.
Lakini Daudi ni tofauti kabisa. Badala yeye kukimbia, anakiri dhambi zake na kisha anaenda kumtafuta Mungu. Na anamtafuta Mungu kwa ule moyo ambao umevunjika, na akagundua ya kwamba mimi kwa hakika sistahili, na yule ambaye anaweza kunisaidia Dhambi ambalo Daudi aliweza kulifanya ambalo ni kubwa katika kisa hiki chote, pasi na kuzini na mke wa mtu, akaenda kamuua yule jamaa.
Amepondeka. Mm. Mm. Mm-hmm.
Yule jamaa, na hata lile ambayo ni mbaya zaidi, yule jamaa anabeba barua ya kwenda kuuliwa kwake.
Ya kumuua.
Uaminifu ulio wa kiasi gani, wali ya kipekee.
Mm-hmm.
Yule jamaa yeye ndiye ametendewa makosa.
Mm-hmm.
Na huyu jamaa yeye ndiye pia anabeba barua ya kwenda kuidhinisha kufanya nini? Anaitwa Uria.
Anaitwa huyo Uria.
Anaenda anabeba
Unajua ukisema hiyo jamaa wanaweza shangaa ni jamaa yupi.
zamani.
Ni jamaa yu.
Mm.
Anaitwa Uria.
Mm-hmm.
Anabeba lile barua na barua ambayo limeidhinisha aende kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Aweze kuuliwa. So mauaji ni dhambi ambayo ni nzito kabisa, kuchukua uhai wa binadamu mwenzako.
Ni dhambi. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tunaona kwamba Mungu anausamehe kabisa na unafutika.
Kabisa. Anakuosha kwa hisopo ukawa safi.
Linatufundisha kwamba tusiwe na uoga wa kumwendea Mungu aweze kutusamehe.
Mm.
Hakuna lile dhambi ambalo tunaweza sema Mungu hawezi kufanya nini?
Mm-hmm. Mm. Aweze kusamehe.
Hawezi kufanya. Sana sana kumuua mtu ambaye hana kosa, hana hatia.
Hana hatia. Mwalimu Wamalika.
Ukiongeza kidogo, kuna mfano, una mtoto nyumbani.
Mm-hmm. Mm.
Watoto ni tofauti.
Mm.
Kuna yule mtoto ukisema nitakutandika, anatoroka.
Mm. Mm.
Lakini kuna mwingine unasema umenikosea nitakutandika, anakuja sehemu ulipo, unakwisha kabisa.
Anakimbia.
Hata kiboko hauinui tena.
Analia zaidi. Mm-hmm.
Ameshakumaliza.
Mm-hmm.
Analia na anakuambia nisamee.
Hiyo ndio tabia ya Mungu.
Mm.
Hata wewe utamsamehe kabla, ukimwona tu anakuja.
Mm.
Unashindwa sasa huyu nitamfanya nini?
Mm.
Hiyo Mungu anataka mwenye dhambi wa namna hiyo.
Mm.
Ya kwamba ukitenda dhambi usimtoroke, toroka kwake.
Mm. Mm-hmm. Sasa wito huo Mwalimu Maureen, shikilia hapo.
Kanari.
Mungu bado anautoa kwetu sisi tunaoishi zamani zetu. Daudi alikiri makosa yake na anamlilia Mungu hadi anamuomba furaha na raha. Ona, ni mtu amefanya kosa lakini bado anajua Mungu wa msamaha. Sasa Mwalimu Venda, ukisoma Isaia 1 fungu la 18 unagundua Mungu anatoa wito kwa wadhambi wote kama huyo Daudi, wewe pamoja nami. Yaani mpe mtu tumaini. Isaia 1:18 ambayo inasema njooni tusemezane. Endelea Mwalimu Maureen.
Nilikuwa nataka kuongeza tu kidogo.
Mm.
Jaribu kuangalia kesi cha Adamu na ya Daudi.
Mm-hmm.
Adamu naye walikuwa wamekimbia uso, wakitoroka uso wa Bwana na wakisema walikuwa uchi kwa mwili, walikuwa uchi.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Lakini Daudi alitambua kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu ilikuwa imefanya nini?
Mm. Mm.
Ilikuwa imeondoka.
Mm.
Sasa tunasema Daudi alikuwa uchi wa kiroho na Adamu na Eva walikuwa na uchi wa kimwili.
Mm-hmm. Aha. Wa kimwili. Amina.
Ndio ndiposa yeye anakimbia akitafuta ile uwepo wa nani?
Mm. Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa walio uchi wa kimwili wanakimbia kujificha, walio uchi wa kiroho wanamlilia Mungu.
Wanakimbia, wanatoroka, wanatafuta uso wa nani?
Wa Mungu.
Amina mwalimu. Na katika hali hiyo mwalimu, tunagundua kwamba nilivyosema Isaia 1 fungu la 18 ni tumaini kwa wadhambi wote kwamba Mungu anasamehe. Mwalimu Venda, una jambo la kusema sehemu hiyo?
Nina jambo la kusema.
Mhm.
Tukiangazia, naona upendo wa Mungu ni mkubwa mno.
Mhm.
Japo tumekosa na kweli sisi ndio tumeazimia kufanya dhambi, tukaingia dhambini.
Mm. Mm.
Na basi anatuambia kwa njooni tusemezane.
Mhm.
Ni upendo ulio wa namna gani?
Mm.
Wakati ambapo mimi nimeamua nikatenda dhambi, nikaanguka, nikaona kwamba kweli nimetenda dhambi, ananiambia pasi na kuniambia toka, ananiambia njoo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Upendo ulio wa namna gani?
Mhm.
Na neema kubwa.
Mm.
Sisi kama Wakristo, wakati mwingine tunapotenda dhambi tunaona kwamba tuko mbali sana na Mungu.
Mm. Mhm.
Mungu anatusia, anatuambia kwamba njooni tuweze kusemezana.
Mm.
Haya maneno tunaweza tukayatatua.
Mhm.
Kwa hivyo msimulizi, Mungu ni mkuu.
Mm.
Na tusiweze kuziba ule upendo ambao anatuletea, bali tuweze kuukumbatia kwa mkono mkunjufu.
Amina. Mhm. Mhm. Anasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu atazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji.
Hata ziwe safi kweli.
Hiyo ni neema ya Mungu. Mwalimu Wamalika, tatizo Daudi anagundua liko wapi? Ukisoma 51 Zaburi 12 anasema uniumbie moyo safi. Sasa tatizo aligundua lilikuwa wapi mwalimu?
Asante.
Kulingana na hilo fungu, Daudi aligundua kwamba tatizo ni kwa moyo.
Mm. Mhm.
Aligundua kwamba moyo nilio nao ni moyo wa binadamu, moyo wa dhambi, asili yake ni dhambi.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ikiwa nitazidi kuwa na huu moyo, inawezekana nitabaki katika dhambi.
Mhm.
Basi akaona atafute msaada.
Yeah.
Msaada wapi? Ni kwa Mungu. Mungu, basi moyo huu ndio shida, niumbie moyo safi, moyo ambao utabadilisha mawazo yangu, utabadilisha hisia zangu, chochote ninachotenda nitakuwa natenda kulingana na wewe.
Mm. Mhm. Mm. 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 Katika sehemu hiyo mwalimu Wamalika, labda mtazamaji atashangaa unasema moyo.
Naam kabisa.
Sasa moyo vipi? Mwalimu, nisomee Marko 7:21 ili tugundue kumbe shida ya dhambi ni moyo, na Daudi aligundua hiyo shida, ndio maana anasema Muumbaji, wewe uliyeumba viungo vya mwili, kaumbe huu moyo upya. Kwa sababu gani? Marko 7:21.
Marko 7:21, Biblia inasema wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Mm. Mhm. Mm. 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 Eh. Mm. Mm.
23, haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Mm. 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 Yanatoka ndani ya moyo na yameanzia wivu, wivi,
Kabisa.
Wivu.
wivi, wivu, wivi, yani wizi.
Wivu, wivi. Yeah.
Sasa unamkumbuka Daudi ameiba mke wa wenyewe kweli? Alafu akasema kuna nini? Uzinzi. Alifanya hiyo. Kuna nini? Uuaji.
Maji
Yaani yale mambo Daudi aliyafanya yalitoka ndani ya
ya moyo.
Moyo.
na kwa hivyo Daudi anamlilia Mungu, anamwambia jamani, niumbie moyo safi. Mwalimu, bado niko kwako Wamalika. Kwa nini moyo uwe safi?
Asante. Moyo ukiwa safi, huyu ni moyo ambao umebadilika.
Mm. Mhm.
Ni moyo ambao unaleta sasa kila kitu ambacho tulikuwa tumesema katika leseni, vipindi vilivyopita, inaleta matunda ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukiwa na moyo safi, hautakuwa na wivu, hautakuwa na wizi, hautaweza kuua.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yale mambo ambayo yanatenda yanaongozwa na moyo ambao uko na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Basi matunda yatakayotoka ni matunda ya nini?
Ah. Mhm.
Ya Roho
Kwa hivyo ukiona mtu anatukana, moyo wake umejaa giza.
kabisa.
Hebu angalia mtazamaji, jiangalie vizuri, maisha yako ni ya sampuli gani? Je, una wivu? Bado moyo umejaa giza. Je, unaiba? Bado wewe umejaa dhambi. Kwa hivyo tunahitaji tiba ya moyo ambao tumegundua ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kumbe gharama hii ya pumziko lazima itokane na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye atakayeumba. Na katika hali hiyo, unajua kuna wale ambao wanapewa nafasi ya kumwona Mungu. Mathayo 5 fungu lake la 8, heri wenye mioyo safi.
Moyo safi.
Daudi aligundua huwezi ukamwona Mungu bila kuwa na nini? Moyo safi.
Moyo safi.
Mwalimu Victor, unajua Daudi amelia sana mbele za Mungu. Na ukisoma Zaburi hiyo 51 fungu la 13, sasa kuna kitu ambacho anataka kufanyia Mungu. Ataleta nuru ambayo Mungu amempa baada ya msamaha. Soma 13 yasemaje?
Zaburi ya 51:13 yasema, nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
13. Mm. Mm-hmm. Sasa mtu aliyefanya dhambi ameomba Mungu amuumbie moyo mpya, anafanya kazi. Mwalimu, tupe habari.
Nikizungumza kwa ufupi kabla
Kabla urejelee hapo.
niejelea hapo, ni kwamba tunapata funzo kuu sana jinsi ambavyo Daudi anaweza kuomba msamaha.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Na tunafaa tujifunze sisi kama Wakristo wakati wa sasa.
Mm-hmm.
Unapata mara mingi tunaomba msamaha, lakini swali kuu ni je, tunamwomba Mungu aweze kutuumbia mioyo safi, ndio tusiweze kurudi kwa yale makosa, tusiweze kurudi kwa yale dhambi.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Hilo ndilo swali. Mm. Mm-hmm. Mm.
Na naamini ukiangazia kisa cha Daudi baada ya kisa hiki, naamini maisha yake yaliweza kugeuka kabisa, kwa sababu aliweza kumwomba Mungu amtengeneze na muumbe upya, na akaweza kuchukua mkondo mpya wa maisha.
Mm. Mm. Kubadilika. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Mara mingi tunatubu, kisha tena unapata baada ya wiki mbili ama siku mbili unapata tena umerudi wapi?
Mm.
Katika lile lile kosa.
Ndani.
Kumaanisha
Mwalimu Victor, kwa sababu ya muda unavyokwenda sasa, tuingilie baada ya kupata huo msamaha na ukaumbiwa moyo mpya, unastahili kufanya nini?
kabisa, baada ya kupata msamaha tunafaa tuwe na maisha mapya kabisa, ambayo yale matendo ambayo yametendeka katika maisha yetu, yale kuanguka, tunaposimama tunafaa tusimame na tuweze kuendelea, ambapo yale matendo yawe ni kama funzo kwetu sisi na pia kwa wale ambao Tunaishi nao ama kwa wale ambao wanatuangalia sisi kama viongozi katika kanisa, ili matamshi yetu tusiweze kwenda kuogopa na tukanyamaza, bali tuweze kutokea na kuambia watu utakapofanya hivi mimi lilinitendekea na hivi ndio vikafanyika.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Amina. Mm. Mm. Aha.
Kwa hivyo pia wewe utapoenda njia hiyo hiyo, wewe pia utaweza kufanya nini?
Mm.
Usipochunga utaweza kupotea
Kila ambacho Mwalimu Victor anajaribu kusema, mtazamaji, utakapoumbiwa moyo mpya utakuwa shahidi, utatoa ushahidi wa kila ambacho Yesu amekutendea.
kabisa.
Na sisi sote tumeitwa tuwe mashahidi wa Yesu Kristo, kuwafundisha na kuonyesha njia iliyo sawa.
Yeah.
Jambo jingine labda mwalimu.
Kitu yenye ningependa kuongeza ni kuwa utakapoumbiwa umbwa upya moyoni, tuwe vipasa sauti vya Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Aha.
Kwa maana kuna wale wenye wanatahabika sana moyoni, waliweza kuanguka lakini hawajapata ujasiri ya kufanya nini, ya kuamka tena.
Mm. Mm. Mhm. Ya kuinuka. Mhm.
Lakini unapoinuka unawasaidia na wanapata raha, unawasaidia na unaweza kuamka wakiona wewe pia umekuwa nuru.
Mhm. Aha. Mm. Mm. Mhm.
Unapokuwa pale kama nuru, umekuwa kipasa sauti.
Mm. Mhm.
Hata yeye pia anaposumbuka pale anakuwa tena na ujasiri ya kuinuka na aweze kufanya kazi tena.
Mm. Aha. Amina, Mwalimu Maureen. Sasa amesema uwe nuru uinuke, na katika hali hiyo tutainuka tuwe nuru kwa neno na kwa wimbo. Mwalimu Wamalika.
Asante sana.
Mhm.
Katika Yohana wa kwanza 1:9 ambayo inasema kwamba Mungu anasema ya kwamba ikiwa tutatubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na atatusamehe.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Ya kwamba kumbe Mungu wetu ni mwaminifu.
Kweli?
Ikiwa tunamkujia na tunakubali dhambi zetu na tunazitubu, tunapata msamaha, tunawaambia wengine.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna wale watu ambao akiwa ameingia kwa dhambi, hata kama Mungu amesamaha, anasema sasa ule naye wache naye aingie katika dhambi yake naye ajitetee na Mungu wake pale.
Mm. Mm. Mm.
Huo si moyo ambao umebadilika. Moyo ambao umebadilika ni kwamba haungependa hata mwenzako awe katika nini?
Mhm. Mm.
Katika dhambi.
Mhm.
Kwa hivyo ndio unasikia kwamba ikiwa tutatubu, Mungu anasema ikiwa tutatubu, basi yeye ni mwaminifu, atafanya nini?
Mhm. Mhm.
Atatusamehe.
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 Mwalimu, kuna jambo ambalo mimi napenda.
Mhm.
Mimi kama kuna wanasema my role model, mimi imestand na kwanga Daudi.
Mm. Mm.
Yaani mtu mbaya, lakini ukimwangalia part 2 ni mtu wa ajabu sana.
Mm. Mm. Sasa usifuate yale aliyofanya mabaya, eh?
Naangalia na hata Mungu mwenyewe ni shahidi, anasema Daudi rafiki yangu.
Fuata haya mazuri haya. Mm. Mhm.
Sasa ikiwa alikuwa lakini rafiki ya Mungu, kuna jambo Mungu alijua kwamba huyu hata kama anatubu anajua mahali pa kurudi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Mungu anapenda mwenye dhambi ambaye anatubu na anabadilika kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Labda una jambo la kuongeza Mwalimu Vende.
Jambo la kuongezea ni kwamba wakati tunamrudia Mungu na Mungu anatuumbia moyo mpya, hatupati fursa tena ya kujitengeneza jinsi Daudi alivyokuwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Pale awali tunaona alikuwa anajaribu kufanya vitu kwa kujiegemezea yeye mwenyewe.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini anapoumbiwa moyo mpya, anarudi katika ile hali yake ya pale mwanzo ya kwa Kiingereza tunasema kumconsult Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Anajaribu kumtafuta Mungu kwa kila jambo.
Mhm.
Basi sisi pia tutakapoumbiwa moyo mpya, ile attitude ya kutaka kujifanyia vitu kibinafsi inatoweka.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaanza kumwegemea Mungu katika kila jambo.
Mm.
Hilo ndilo nilikuwa nataka kuongeza, msimulizi.
Amina. Na sasa Mwalimu Victor, katika hali ya kumalizia, naomba tu kila mmoja atajibu hili swali.
Na mwalimu, nikiweza
Je, tunaweza tukapata pumziko hata baada ya kufanya dhambi? Mwalimu Victor, na kwa yale ambao utaongezea, naomba umpe jibu mtazamaji.
acha nianze na swali lako ndio nisiweze kusahau.
Mm.
Tunaweza pata pumziko baada hata kuanguka.
Mm.
Kwa kuwa ukisoma mstari wa 10 wa Zaburi 51 nasema, E Mungu uniumbie moyo safi, unifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wa Zaburi 51. Mm-hmm. Mm. Aha. Mm. Ndani. Mm-hmm.
Mkristo ataweza kutulia kwa sababu lesoni linazungumzia kuhusu mapumziko kwa ndani ya Kristo.
Mm-hmm. Ndani ya Kristo. Mm.
Tutapata tu pumziko maishani mwetu kama Wakristo tutakapoumbiwa mioyo safi.
Mm. Mm-hmm. Kweli?
Kabla hatujaumbiwa moyo ule usafi, then tutakuwa Kiswahili Kizungu linasema restless.
Mm-hmm. Tutakuwa na wahaka,
Tutakuwa tuna
Tutataabika.
tutakosa pumziko.
kabisa. Mwenye anaweza tupatia pumziko. Ndio maana hata ukiweza kusoma kitabu cha Mathayo 11:28 mpaka 30.
28, wito ambao Kristo anautoa.
Wito ambao Kristo mwenyewe anautoa. Anasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao. Kipengele hiko hakijazuia yoyote.
Kila mmoja tumealikwa.
Ametuita sisi sote. Hatuna excuse la kusema mimi sijaitwa. Na anasema wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Hakuna mahali ambapo tunaweza pata mapumziko isipokuwa kwa nani?
Amina.
Kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu.
Alafu linaenda akisema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu. Humbleness tunapata tu kwa Yesu Kristo, na nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Mwenu. Asante Mwalimu Victor, niruhusu nimkaribishe Mwalimu Maureen akaseme jambo. Tunaweza tukapata pumziko?
Tunaweza pata pumziko kwa maana Mungu wetu ni Mungu aliyejali. Anatuahidi kwamba hata tunapoanguka tusifedhehe, bali tumkimbilie, tusitoroke, lakini tunaporudi kwake anatujali, atatusamehe na atatupokea.
Amen. Asante Mwalimu Venda.
Nataka kusema kwamba dunia lina ofa pumziko, lakini pumziko la pekee na lile ambalo litatupatia moyo wa utulivu ni ule unapatikana kwa Kristo Yesu. Hivyo basi, pasi na ya dunia, sisi kama Wakristo tuangazie Yesu, atatupa pumziko la kipekee na tutakuwa watu wenye imani bora.
Amina. Mwalimu Wamalika.
Asante. Ikiwa tunaweza ishi maisha ambayo yanaenda kulingana na mapenzi ya Mungu, kitu cha kwanza tutapata amani moyoni, na basi tukishapata amani moyoni tutapata pumziko kabisa kabisa.
Kweli. Amina. Na mpenzi mtazamaji, Daudi alipokuwa anatubu dhambi, hamna sehemu tunayoelezwa kwamba alizingatia dhambi aliyoifanya na Bathsheba. Au mtazamaji uliona wewe? Yeye anapotubu dhambi anamwambia Mungu aumbe viungo vyake upya, yaani kila kitu. Kwa hivyo tusije tukazingatia labda tulitenda dhambi hii au ile nyingine pasipo kuzingatia kwamba Mungu ndiye atakayeumba hisia zetu upya, na tunaweza tukapata pumziko ndani ya Kristo iwapo tutakuja kwake. Mungu wetu ni mwaminifu, ni mvumilivu, anatusubiri. Iwapo mtu atakosa pumziko hili ni kwa sababu amechagua mwenyewe. Je, mtazamaji, ungependa kupata pumziko la kweli? Lina gharama, na gharama ni kwamba matokeo ya kile ulichokifanya yataendelea, lakini Mungu atakuinua na atakuleta katika sehemu iliyo shwari. Mungu akubariki sana. Walimu kutoka Ngomongo Kusini, mmekuwa wa msaada sana. Naamini kwamba mmembariki mtazamaji. Asanteni kwa kufika na kuzidi kulieneza neno la Mungu. Mtakapofika Ngomongo South, wapeni salamu zetu za Hope Channel Kenya. Tunatazamia pia kuleta kanisa jingine au washiriki na walimu wengine juma lijalo. Waliofika leo wametubariki sihaba. Na tunapoendelea kumaliza kipindi hiki, nitamwalika Mwalimu Victor akatufungia kwa ombi.
Hebu tuweze kuamini na kuomba. Baba yetu Mungu Mwenyezi, tukushukuru kwa fursa hii ambayo umeweza kutupa ili tuweze kunong'onezana kwa maandiko yako. Tunaomba uweze kutupa upumziko. Tunaweza kuomba Mungu wetu uweze kutupa nguvu wa kuweza kutembea kulingana na mapenzi yako na kulingana na neno lako. Jina lako lihimidiwe na ubariki na utuongoze. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina. Asante. Mungu akubariki.